Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema kuwa amefanya kikao na aliyekuwa waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i hapo jana. Gachagua aliyezungumza akiwa Nyeri vilevile alisema amefanya vikao na Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa. Kulingana na washirika wa Matiang'i, waziri huyo wa zamani anatarajiwa kujitokeza hadharani wiki ijayo, huku Kalonzo na Wamalwa wakisema upinzani utatangaza muungano mpya wiki ijayo.
Kwa mara ya kwanza tangu aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i kurejea kutoka Marekani Alhamisi wiki iliyopita, vigogo wa kisiasa wakiongozwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa wamemkaribisha katika upinzani, huku Gachagua aliyehudhuria mazishi kaunti ya Nyeri akisema kwa lugha ya Kikuyu alifanya kikao na Matiang'i hapo jana.
Tugacira na Kalonzo, turari na Matiang'i ira, tugacira na Wamalwa na maundu ni mega.
Kalonzo na Wamalwa ambao vilevile walimzungumzia Matiang'i wakisema watatangaza muungano mpya wa upinzani wiki ijayo, huku washirika wa Matiang'i wakisema kuwa atatokea hadharani wiki ijayo licha ya maswali ni lini atatangaza anawania urais, kando na Kalonzo, Martha Karua na Okiya Omtatah.
We are very pleased that this week our brother Fred Matiang'i will be joining us. And from next week, you are going to see a stronger opposition, a more focused opposition that is going to form the next government and make sure that Zakayo becomes a one-term president.
Matiang'i is back in the country. Wale wengine wanakuja, wale wengine wako, Riggy G arudi nyuma. In fact, he's saying things I've never heard of. Jamaa ako na information ya ajabu.
Urejeo wa Matiang'i umesisimua siasa nchini, huku wanachama wa ODM kutoka Nyamira na Kisii wakijiunga na chama cha Jubilee na kuunga mkono azma ya Matiang'i kuwania urais.
They are joining the already moving train. Hakuna mtu ambaye saa hizi Kenya hii asikii sauti ya Matiang'i. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Na hawa ndugu zetu tumeona ni watu wakalimu sana. Mimi mwenyewe vile mjuavyo, mimi nimekuwa soja number 1 wa Raila Amolo Odinga. Lakini leo namuomba kwa heshima yule mzee ambaye tunamheshimu akuje aungane na sisi katika hii safari tu support
Chama cha Jubilee is a national party and chama cha Jubilee has a national leader in the name of Fred Matiang'i, who is our presidential candidate ambaye anatakikana na Wakenya wote, sio watu kutoka eneo hili ama eneo lile lingine.
Matiang'i.
Apul Kamau, TV47.